Baadhi ya wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma wameliomba baraza la madiwani la halmashauri hiyo kubatilisha maamuzi yaliyoamuriwa katika kikao chake cha tarehe 15 ya mwezi Mei ya kuuza maeneo ya wazi ili fedha hizo ziweze kutumika kama chanzo cha mapato. Wakizungumza na Ayo TV wameeleza maeneo hayo ambayo ni zaidi ya 46 yanapaswa kutumika katika ujenzi wa miradi ya huduma za jamii. Hivyo uuzwaji wa maeneo hayo kwa watu binafsi unaweza kuleta changamoto katika ujenzi wa miradi mbalimbali hapo baadaye. Kwa mujibu wa taarifa ya ziara ya kamati ya mipango miji, ujenzi na mazingira iliyofanyika Machi 16 hadi 17 mwaka huu, ilibaini jumla ya maeneo 46 ya wazi ambayo yalipendekezwa kutumika kwa sehemu ya kukusanya mapato kwa kuuza na kuwa makazi ya watu na kupewa baraka na kikao cha baraza cha tarehe 11 Mei mwaka huu.
Ipo kadhia ambayo imeibuka ndani ya mji wetu wa Kigoma Ujiji. Nikiwa kama meya mstaafu na mwananchi wa kawaida ambaye nina uchungu sana na mji huu, kwa sababu wakati tunauongoza tuliona namna gani ya kuupanga ili uweze kupangika vizuri, lakini tuliona namna gani ya kuendeleza maeneo ya wazi ambayo ni kimsingi yatakuja kutumika katika huduma mbalimbali. Sasa yapo maeneo ambayo yamefanya leo kuweza kuwaita nyinyi waandishi wa habari ili kupeleka taarifa kwa wananchi, na taarifa hii inapaswa kufika kwa wananchi na wananchi waone na kufahamu kwamba ni namna gani halmashauri yao, ni namna gani baraza la madiwani linatumia nafasi zao, linatumia mamlaka yao kuweza kuharibu mji wetu wa Kigoma Ujiji. Ndugu zangu wanahabari, vipo vikao mbalimbali ambavyo vimefanyika mnamo tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 13 mwezi wa kwanza 2021 22, kikao cha kamati ya mipango miji ya manispaa ya Kigoma Ujiji kimekaa na kuamua kutumia maeneo ya wazi kupitisha kwenye vikao hivyo, kutumia maeneo ya wazi kuyauza kwa ajili ya kukuza mapato ya halmashauri yetu. Nataka nitumie nafasi hii kuwasihi sana waheshimiwa madiwani na kuwaomba wananchi wa Kigoma Ujiji tukae macho tukijua kwamba jambo hili la kutumia open space, jambo hili la kutumia buffer zone, jambo hili la kutumia green belt kuziuza kwa ajili ya kukuza mapato ya halmashauri sio jambo jema, sio jambo zuri, na wala haliwezi kukuza mapato ya halmashauri, bali linaenda kuua na kudumaza mji wetu wa Kigoma Ujiji kwa kukosa maeneo ya wazi ambayo yanaweza kawekwa miradi mbalimbali ambayo anaweza kaendelezwa kwa huduma mbalimbali ikiwemo vituo vya afya, zahanati, masoko na kadhalika, ikiwemo na shule.
Hii ni master plan ya 2017 mpaka 37. Hii hapa imeonyesha maeneo ya wazi yote. Kwa hiyo haiwezekani maeneo ya wazi yafutwe wakati kwenye master plan ambayo imetumia fedha nyingi sana za manispaa ya Kigoma Ujiji, na imeonyesha hayo maeneo ya wazi yalivyo na umuhimu wa maeneo ya wazi. Lakini la pili, waheshimiwa madiwani wamekutana kwenye kikao chao cha baraza la madiwani cha tarehe 11 mwezi wa 5, na wenzangu wamezungumza hapa hayo mapendekezo yao yote ya namna gani wamepitisha kwa kauli moja ya ndio kubadili matumizi ya maeneo hayo. Sasa ukiangalia kuna maeneo ambayo nyumba zinajengwa kabisa, nyumba zinajengwa, lakini leo ukiangalia katika taarifa yetu wanakuonyesha wamekuja sasa wanaomba kupitisha. Ukienda pale kota za shirika pale kuna open space, nyumba inaendelea kujengwa. Kuna Mji Mwema Kigoma na maeneo mengine yote ambayo amezungumza ndugu yangu Kapele na Ruhava ambayo yanaendelea. Kwa hiyo sisi tumewaita kwa lengo moja tu, kuwaambia mamlaka za juu, kwa maana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Waziri Ofisi ya Nchi TAMISEMI, tumemuomba Waziri wa Utumishi na Utawala Bora, kwa maana TAKUKURU wako kwake, lakini vile vile tunamuomba Waziri wa Nyumba, Maendeleo na Makazi kuhakikisha anaingilia kati jambo hili la maeneo ya wazi yote. Maeneo 44, 46 ni mji mzima wa Kigoma Ujiji utakuwa hauna eneo lolote la kuchezea.
Mstahiki Meya wa manispaa ya Kigoma Ujiji Baraka Lupole amethibitisha ya kwamba baraza la madiwani liliweza kupitisha mchakato wa upimaji na uuzaji wa maeneo hayo na kutaja sababu ya kufanya hivyo ni maeneo mengi kuanza kuingiliwa na watu, lakini pia kutofaa kwa ujenzi wa miradi ya maendeleo.
Sisi tarehe 16 mpaka 17 tulitembea maeneo ya wazi kwenye kata kama tano, na kabla hatujatembelea maeneo ya wazi, niseme kwamba nilikuwa nimeshakerwa sana kwenye ofisi yangu. Nilishapata taarifa Kupitia kwa msamaria mwema, kuna mchungaji mmoja hivi amejenga kanisa pale karibu na VETA. Yule mchungaji alikuja akaniambia, bana, kuna maeneo yenu, kuna diwani aliyepita anaendelea kuuza maeneo. Nikawachukua tukaenda pale, nikamwita na diwani ambayo sasa tayari niko naye wakati ile ya Gungu. Tukaenda pale tukatembelea lile eneo na tukagundua kweli watu wamegawa maeneo. Wengine walikuwa wameshajenga wanaishi na familia zao. Tukabaini zile nyumba zilikuwa kama 15 hivi, kati ya 15 au 20 kama sikosei. Tulivyobaini vile viwanja vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea kugawiwa, nikavisitisha kupitia kwa mwenyekiti wa mtaa. Nikamwambia, wewe mwenyekiti wa mtaa umepewa dhamana ya kulinda mali za halmashauri kupitia mtaa wako. Sasa hili eneo la wazi lililobaki likiuzwa litakuwa juu yako. Lakini hawa tayari ambao walikuwa wameshauziwa lazima tudili nao. Tulichokifanya sisi, tuliwaita wale wananchi hapa ofisini, tukawaambia, tuambie ni kwa nini mlienda kujenga maeneo ya wazi. Wakasema ukweli, bana, sisi tuligawiwa kupitia kwa viongozi waliopita. Mna hati? Hati hatuna. Kwa nini mlijenga? Kwa hiyo tulijadili kama halmashauri, tukasema kwamba hawa wananchi saa nyingine hawana makosa, wenye makosa ni sisi viongozi ambao tuliwaingiza kwenye matatizo. Sasa kubomoa zile nyumba ni kitu ambacho tutakuwa hatujawatendea haki, kwa sababu sisi tunawaongoza watu. Tukasema sasa, kwa vile mlishagawiwa, mnaonaje mfuate taratibu za kuomba maombi upya halmashauri ili muweze kurasimishiwa, ili halmashauri tuwatambue. Kwa kweli wale wananchi walishukuru na tukaweka kwenye utaratibu wa kulipia viwanja vyao kwa siku ya mita. Kwa mpaka sasa wale watu wanalipa na wengi walishamaliza. Wengi walishamaliza. Kwa ina maana kwamba maeneo ya wazi tuliyoyasema yanayouzwa ni kwa maana ya wale tayari ambao wameshajenga kwenye maeneo ya nini? Ya wazi. Kwa sababu kwenda kumbomolea mtu nyumba yake ni vigumu.
Na
Wakati anajenga, wakati mkumsimamisha, inatakiwa kabla hajajenga mumtie stop. Bana, stop, ile ni eneo letu. Lakini yalishajengwa na akaisha. Saa nyingine anaweza kupeleka hata mahakamani. Na kesi tulizonazo hapa sisi, ndugu zangu, kama mwenyekiti wangu wa kamati ya mpango miji alivyosema, nyingi ni za namna hiyo. Watu wamejenga, baadaye mtu amejenga kwenye kiwanja cha mtu mwenye nacho, baadaye anazuka anasema, bana, mimi ulijenga kwenye kiwanja changu, tayari inakuwa ni kesi. Anatupeleka mahakamani, nakuta watu wawili wana hati moja. Mimi nafikiri hakuna aliyeuza kwa maana ya manufaa yake. Tulijadili kwenye vikao kama halmashauri. Sisi tunayo sheria ya kujadili jambo na tukalipitisha kama sheria. Ndio maana tunatunga sheria ndogo ndogo. Lakini pia
kwa hiyo mnaamini mchakato wote mliofanya ni wa kisheria wala hamjakuja
sisi tulichokifanya ni busara za kawaida, hata kama ni wewe. Sisi ni viongozi wa wananchi. Unaendaje kumbomolea mtu nyumba wakati alijenga ulikuwepo? Unachokisema ni sawa kwamba watu wanajenga wakijua kwamba kishajenga hapo inakuwa. Sisi tunachokiangalia ni historia ya mtu. Nyumba labda imejengwa ndani ya miaka mitatu minne, tayari mtu anaishi na familia yake, unaenda kumbomoleaje? Lakini nyumba zinazojengwa mpaka sasa hivi ambazo ziko hatua ya renta, hatua ya msingi, hatua ya upauaji, zote tulishasitisha. Kwa hiyo ina maana kwamba kinachofanyika sasa mpaka sasa hivi, haya maeneo mengine ya wazi yaliyobaki hapa, hakuna eneo lililotajwa kwamba linauzwa, kwa sababu nikwambie kwamba hili tumetembelea haya maeneo ya wazi tarehe 16 mwezi wa 3. Sawa? Ikawekwa kwenye kikao cha kamati ya mipango miji. Ilivyokuja kwenye kikao cha tarehe 11 mwezi wa 5, kikao cha Full Council. Full Council ikapendekeza kwamba taarifa ile ya mipango miji irudi kwanza ikachakatwe upya. Ndio ilivyochakatwa sasa.
Wananchi waliojitokeza wanasema kikao hicho ndio kimebariki hayo.
Kikao kilichobariki, hapana, kuna kikao kilichofanyika tarehe 28, 24 mwezi wa 8. Hiki hapa. Ambacho ndio kilicholeta haya majibu. Sasa ndiyo maana nasema kwamba watu kabla hawajakurupuka, wewe unaacha. Tuna document, wale wanatembea na kabrasha la kamati. Bora hata wangekuwa wanatembea na kabrasha hili hapa la Full Council, tungesema kwamba wako halali. Lakini wanatembea na kamati, na kabrasha ambalo halijapita kwenye Full Council.
Kwa
Ambalo wamelitoa wapi?
Kwenye eneo hilo
Hapo sasa ndo tunataka
Lakini ni la kwenu, ni halali.
lile naweza nikasema kwamba ni halali au sio halali, kwa sababu lilikuwa bado hata mwenyekiti wa mpango miji hajasaini. Aliyekuwa amesaini alikuwa ni mkurugenzi peke yake. Na ndio maana nimemwambia mkurugenzi achukue hatua haraka sana kupitia lile kabrasha.
Kwenye maombi ya Burega kwenye Green Belt ambako wananchi walikuwa wametaka ijengwe sekondari, mkasema huko kugawiwe. Hicho kikao cha mwisho mliamuaje?
Hiki hapa tumeamua ijengwe sekondari.
Hapo maamuzi inasemaje?
Hii hapa Brega, kiwanja karibu na Zanzibar Beach. Hiki hapa
Maamuzi yako ila tupate maamuzi ya mwisho.
kamati.
Kazi kubwa inafanyika na wananchi wote wanaona mchana na usiku kwamba halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji inabadilika kwa kasi, lakini lazima tumpongeze mstahiki meya wa manispaa hii. Manispaa hii, narudia tena, tumeikuta inakusanya milioni 130. Leo hii meya huyu anamkashifu wao kwamba wa madiwani wana uwezo mdogo, wanaongezwa na viongozi wana uwezo mdogo. Kaitoa halmashauri kwenye 130 kuipeleka 280 kwa vyanzo vile vile. Kwa nini usimpongeze meya huyu? Leo hii anajenga zahanati tatu ndani ya miaka miwili za kisasa. Meya huyu anajenga ofisi za kata ambao wao wameshindwa kujenga, wamejenga ofisi moja, anajenga karibu ofisi tano za kata. Meya huyu anapeleka kwenye kila shule pesa kujenga vyoo kupitia mapato ya ndani. Leo hii watu badala ya kusifu wanakashifu, lakini wengine inatakiwa mjue kwamba hawa walikuwa madiwani waliopita. Lakini kuna mmoja hapa, huyu aliyetaja sisi tumepewa milioni 160. Huyu bwana Frank alikuja ofisini humu kwa meya kuomba tenda ya kuendesha vyoo vya halmashauri Kinyemela. Frank huyu lazima tuseme kwamba watu wana mambo mengine binafsi. Frank huyu baada ya kuja kuomba tenda kwa mstahiki meya ya kuendesha vyoo hivi Kinyemela, yeye akiwa mzabuni, meya alichomwambia, bwana Frank, fuata utaratibu wa halmashauri, andika barua, omba maombi, fuata utaratibu halisi wa halmashauri inataka nini. Chuki imezaliwa hapo. Frank kabla hapo kuja, ni mwezi uliopita alikuja wanane kuomba tenda hiyo Kinyemela. Sasa sisi hatuwezi kuendesha halmashauri katika staili hiyo anayoitaka ya kishikaji kama walivyoendesha wao. Sisi tunajua mengi. Walikuwa wanaenda kupima viwanja kwa mita wa madiwani waliopita, tunawajua, hatutaki kusema. Sasa Frank kunyimwa kiwanja ndio utengeneze nongwa kwa mstahiki meya. Kunyimwa zabuni ya kuendesha vyoo Frank. Lakini kuna mtu kama Hussein Kaliango, huyu ana chuki na meya toka meya amshinde uchaguzi kwenye kata ya Kigoma mjini. Sisi tunajua hayo. Bwana Ruhava apumzike tu, ni meya mstaafu. Kule Bangwe, eneo la Bangwe ambalo yeye alikuwa meya, tuna migogoro zaidi ya 30 au 40. Kila sehemu ya kiwanja kimoja kuna double allocation, wamiliki ni watatu hadi wanne. Na hii migogoro tunairithi, ndugu waandishi, ni kutoka kwake. Natoa mfano wa eneo moja katika eneo la meya Ruhavya. Tulienda mimi na mstahiki meya huyu. Aliuziwa dokta mmoja yuko hapa Kakonko. Anaitwa Dokta nani vile, nimemsahau kidogo. Huyu dokta kauziwa eneo kihalali kabisa na kapewa ofa. Eneo hilo la huyo meya mstaafu bwana Ruhava. Lakini akaja kuuziwa mtu mwingine sehemu hiyo na akapewa hati. Wewe meya mwenye kata husika hutatui mgogoro. Kuna bwana mwingine yuko idara ya maji hapa Tabora mjini, ni kijana hapa Kigoma, familia ya Kinaumba. Kauziwa eneo kule kwa meya. Lile eneo baada ya kuuziwa kapewa na hati. Mwaka huo Ruhava akiwa ni meya. Na hilo eneo lina ofa ya mama maskini. Mama maskini kabisa, mwananchi maskini, kanyang'anywa eneo lake, kapewa mtu kwenye kata huyo aliyokuwa meya. Kata huyo meya Ruhava ina migogoro ya ardhi kupita kata zote katika manispaa hii. Leo hii wewe unakuja kutoka mbele za watu bila aibu. Unasema kwamba mimi ni mwananchi wa Kigoma mwenye uchungu. Ruhava, hebu ona aibu. Sisi tunatatua migogoro kila siku kule kwako ya maeneo ambayo watu wameuziwa tu watatu wanne eneo moja. Wewe ukiwa ni meya wa manispaa hii na diwani wa kata husika. Kwa hiyo ndugu waandishi, niwaambieni ukweli, hapa kuna mambo binafsi yanahusika. Kama nilivyosema, huyu Frank alikuja hapa kuomba tenda la kupewa kuendesha vyoo katika halmashauri yetu. Meya akamwambia fuata utaratibu. Frank ndo akaanza kutuchukia kuanzia hapo, kwamba kwa nini tumemnyima tenda la vyoo. Kaambiwa tu fuata utaratibu. Kwa hiyo ni lazima mjue kwamba hapa kuna mambo binafsi, kuna watu wanataka kuishi mjini kiujanja ujanja, hawataki kufanya kazi, ni wastaafu lakini hawataki kufanya kazi. Kwa hiyo shida inakuwa inaanzia hapo pia.
Taarifa imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.